Pambana na kitu unajua. Unaona vile niko nafasi hii ni watoto wangu kuanzia primary school, secondary school mpaka mimi nilisoma bila kuandika mahali popote. Nasikiliza tu mwalimu, namsikiliza dakika 2 yote, nabaki hapo, naanza kelele, wewe Frank uko nafanya kelele, unaona unafundisha, nasimama nafundisha hata kushinda mwalimu. Na hivyo na mahali pote nafundisha kwa vile ya Biblia, nafundisha kwa makanisa yote, makongamano bila Biblia, bila karatasi, bila kala na bila mke wangu iko pale. Kama nataka kufundisha vibaya, nisome Biblia, lakini kama nataka kufundisha vizuri, niombe. Maandiko iko natiririka ayo peke yake. Kila mmoja kati yetu kuna kile kitu Mungu ameweka ndani yake anakikijua. Sasa unahitaji kujiuliza kile unafanya ya kijua, na kama unapambana na kitu tu utateseka sana, hautaenda mahali, hautakuwa kitu chochote. Na kama unataka kujua unajua, unasikiliza, kama unataka kujua unajua, watu wataseri anajua, na ukiwa nafanya kitu watu hawaya appreciate, achana na yeye, haujui. Sasa nasema sasa, kusudi kazi ya mtu ipanuke, iwe big na ikuwe baraka kwake, baraka kwa familia yake, baraka kwa ndugu zake, baraka kwa marafiki yake, lazima mambo mangapi? Matano. Twende kuona pointi ya kwanza. Hapo tunaongelea mambo ya pesa. Kwa sababu nakwambia hapa duniani ni mambo mengi. Roho Mtakatifu na kupeleka mwenyewe. Pesa itupeleke mbinguni. Pesa ni jibu ya mambo yote hapa duniani: gari, nyumba, shamba, ndege, nini, pesa. Sasa kwa kupata pesa lazima ule unataka kupata pesa inuke, lazima akuwe na sifa kwanza tano. Mwanzo 25 21 mpaka 25. Genesis chapter 25 verse 1 2, inaweza 25 verse 21 mpaka 31, lakini kwa ajili ya muda mi utasoma nusu nusu, tasimama some Genesis 25 21.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, kwa sababu alikuwa tasa. Bwana akajibu maombi yake na Rebeka mkewe akapata mimba.
Go.
21.
Sasa ishie 25, 21 to 25.
Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, kwa nini haya yanatokea kwangu? Kwa hiyo akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamjibu, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na mataifa hayo mawili kutoka ndani yamo watatenganishwa. Mmoja atakuwa na nguvu kuliko mwingine, na yule mkubwa atakutumikia yule mdogo. Wakati wake wa kujifungua ulipotimia, walikuweko mapacha wawili tumboni mwake. Wa kwanza kuzaliwa alikuwa mwekundu na mwili wake wote ulikuwa kama mtu aliyevaa vazi lenye nywele. Wakamwita jina Esau.
Jina la Bwana libarikiwe. Nasema sasa kusudi mtu, nasema ukiwa Mkristo na kama unataka kutoka maisha ya umaskini na kuwa maisha ya kubarikiwa, au maisha, kuna maisha ya kubarikiwa na maisha ya tajiri, lazima mambo tano. Nasema kwa lazima uwe na kazi. Bila kazi ndoto ya mchana. Na tuamini, Biblia haiamini mtu anakosa kazi, na nakusihi sana, tafuta kazi, lakini kazi inapatikana kwa kile mtu anajua. Lakini nakwambia sasa, ukisha kuwa sasa, tuseme nataka kufanya kazi, nikuoneshe sasa ile kazi nafanya. Biblia inasema hapa mahali tunatoka kusoma, kuna mtu aliitwa jina yake Isaka, na Isaka alikuwa amebarikiwa, tajiri. Isaka alikuwa na wafanyakazi 618. Ni mata, hakuna Mungu mtu alimuita na alikuwa maskini. No.
Mwisho ya mwezi afikirie vile iko nafikiria vile atalipa wafanyakazi. Matajiri ni watu wanakaa mwisho wa mwezi wako nafikiria vile watalipa wafanyakazi. Hawa ndio matajiri. Sasa Biblia inasema alioa mke kwa jina yake Rebeka, lakini Rebeka alikuwa tasa. Sasa na Biblia inasema nampenda Isaka. Angekuwa wanaume wa leo ilikuwa kuoa mke wa pili, angekuwa wanaume wa leo ilikuwa kulaumu huyu mke, lakini Biblia inasema Isaka, unaombeaka mume wako au una kazi ya kumlaumu? Unaombeaka mke wako au una kazi ya kumlaumu tu? Lakini Isaka akaomba kwa ajili ya mke wake na Mungu akajibu maombi ya Isaka. Rebeka akapata ujauzito. Na Rebeka alipopata ujauzito, Biblia inasema mimba ikiwa na grow, ikafikia wakati wanakuwa watu ndani ya tumbo, wakaanza kupigana. Unajua huyu mama ndio mimba yake ya kwanza kwa utu uzima, ajue kama ni mapasa, kwa sababu kwa street standing kweli, wakati kwenda kujua kwamba kuna mapacha au si mapacha, kasikia ndani ya tumbo kuna vita. Lakini nampenda huyu mama, unajua alikuwa na uwezo ya kwenda kumuuliza mama mkwe, nampenda huyu mama alikuwa na uwezo ya kwenda kumuuliza majirani, lakini akajua ujauzito wake haikupatikana kwa hiyo njia. Ujauzito wake ulipatikana kwa maombi ya mume wake. Na kitu kinaanzishwa na maombi, kinaendelezwa na maombi na kinamalizwa na maombi. Lakini mara mingi watu wanataka kuanza kitu na maombi, na wakimaliza wakiendeleze bila maombi, na wakimalize pasipo maombi. Biblia inasema akaenda naye mbele ya uwepo wa Bwana, kwa sababu aliona vile mume wake ndio ameomba. Wametembea kwa madaktari wote, wamekutana na Dr. Frank, wamekutana na Dr. Frank, daktari imeshindikana. Lakini walipoenda mbele ya presence ya Mungu, ujauzito ukaja. Na Biblia inasema baada ya ujauzito kuja, ikaleta tatizo. Ndio nakwambia chochote utaomba kina shida yake. Najua kitu mzuri ni kuomba ufalme. Ukipata ufalme, angalia hapa sasa, alikuwa anaomba apate watoto, lakini ndani ya tumbo inaanza shida yake. Na alipoenda mbele ya Mungu, kamuuliza Mungu, jamaa, nilikuwa tayari nimekubaliana na hali yangu ya utasa, lakini wewe umejibu maombi ya mume wangu. Sasa ndani ya tumbo nasikia kuna vita, na sijawahi kusikia mwanamke kwamba tena kuna vita akiwa na ujauzito. Hii ni nini? Mungu akamjibu akamwambia, kuna mataifa mbili ndani ya tumbo yako, mkubwa atamtumikia mdogo na mdogo atakuwa mkubwa. Kuwa mkubwa ni kusema kuwa tajiri. Bariki. We kuanzia ndani ya tumbo kuna umoja ameahidiwa atakuwa hii. Na kama mtu anataka kubarikiwa, mtu anabarikiwa kutokana na ahadi Mungu alifanya nini? Alisema kwa maisha yake. Aweze kubarikiwa kwa njia yote. Nilipookoka nikiwa na miaka 15, na baada ya miezi 3 kisha kuokoka, nilijikuta siku 3 sikupanga, haikuwa kwa program. Mpaka leo najiuliza hiyo kitu kilifanyika namna gani, sijui. Nilijikuta tu naanza kuomba sikuni sikuni, wakati mwingine nalia. Kwa nini nilikuwa nalia? Kwa sababu nilikuwa Catholic Church na sikuwa mpagani, nilikuwa nasindikiza misa, mimi nilikuwa nashika vazi ya padiri, nilikuwa hapa na chetezo, napatia watu mili ya Kristo, lakini vituko ya kila aina, tunapiga miziki ya ndombolo. Sasa nilipookoka siku moja ndio nikakuta tunaanza kulia, nalia mchana wote nalia, kisha lia naomba, nalia siku ya kwanza bila kula, siku ya pili bila kula, siku ya tatu bila kula, sijui, si kitu niliplan. So ningali mchanga sana spiritual. Na siku ya mwisho ile sasa nitakula, nikiwa nakaa kiti, nikapata kama kausingizi kidogo. Ndio nikaona mtu kwa jina yake Paul. Na ndio unakuta jina yangu hata ukiona kwa passport naitwa Frank Byela Paul. Lakini kiukweli mimi ni Frank Byela Paul, nilichukua baada ya Yesu.
Akanishika mkono mchafu, akaniambia twende airport. Tukaenda airport. Nilipofika airport tukakuta ndege binafsi. Na ndio mpaka leo sina ndege binafsi. Ndio maombi yangu mimi, si kwa sababu ya raha, si kwa sababu ya kujiinua, lakini ndio kitu tuliahidi. Na aweze kupata ndege kabla hujapata baskeli, aweze kupata ndege kabla hujapata gari bodaboda, aweze kupata ndege kabla hujapata gari. Na injili aweze kuitembeza dunia nzima na baskeli una gari. Injili inatembezwa dunia nzima na ndege. Na tulifika, tulitembea inchi 41 na mbili. Tunashuka airport na mimi kwa mkono, anahubiri mkutano mkubwa kwa mimi kwa mkono. Tunatoka tunaingia kwa ndege yetu tunaenda. Mwisho alipomaliza akaniambia endelea. Nikashtuka mchana. Niliposhtuka, mchungaji wetu alikuwa jirani. Mchungaji wetu anajua familia yangu nzima. Nimezaliwa kwa mlago, nimekuja kulala mattress nikiwa mtu mkubwa. Nimesoma primary school bila viatu, na nilikimbia mbio kwenda kuona mchungaji, kumweleza, angalia ahadi. Hata sote tutainuka kwa kiuchumi, lakini kila mtu atainuka kwa kiuchumi kwa njia ya Mungu. Mungu alifanya nini? Alimwahi. Leo ukipambana na vile ukuahidiwa itashindikana. Nilienda kuambia mchungaji, niko mtoto wa miaka 15. Nilipoambia mchungaji akacheka, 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 akatoka machozi. Na kwa sababu alikuwa anajua familia yetu nzima, akaniuliza, Frank, kwa familia yenu kuna mbunge? Sikuelewa swali, akaniambia hakuna. Kwa familia yenu kuna mtu amesoma masomo amemaliza? Hakuna. Kwa familia yenu kuna mtu amepanda ndege? Hakuna. Kwa familia yenu kuna chifu? Hakuna. Yaani familia yenye haina picha. Kila wakati tulipokuwa nakutana na huyu mchungaji wangu akiniona, sasa acha tu, ni mambo ya nani? Ya Mungu. Kama tunataka kuinuka kila moja kwa maisha yetu, Mungu ameweka mfumo na ahadi. Mungu ahadi. Na mara mingi ujue tu ahadi ya Mungu, chukua tu Yeremia 33:3, mwisho ina ugumu. Ndio makosa ya. Kwa nini Mungu anatuahidia mambo magumu? Kwa sababu itapofanyika tutajua si mkono wa nani? Wa binadamu, ni mkono wa nani? Wa Mungu. Mungu aweze kutuahidia mambo marahisi. Kama kwa sasa tuseme Mungu anitokee, Bwana Dr. Frank, mimi Mungu ndio natokea, utakula ugali vizuri, utapata suti. Sina haja hiyo Mungu. Sasa nakula ugali bila maombi, nakula kuku bila maombi, nakula samaki bila maombi, nakula nyama bila maombi, hakuna na suti, siweze kuhesabu suti. Sasa ndio Mungu aanze kunitokea sasa, ndio utavala suti. Analeta mawazo. Nehemia 2:12, Mungu Nehemia akasema Mungu akaweka mawazo ndani ya moyo wake. Unajikuta tu kila wakati unataka kuimba, unajikuta kila wakati unataka kuhubiri, unajikuta tu kitu ile unafanya bila kusukumwa na mtu, unajikuta tu kila wakati unataka kufanya biashara, unajikuta tu kila wakati unataka kufungua kibanda, ile kitu unajisikia kufanya bila kusukumwa, bila kulazimisha. Hiyo ni lugha ya kwanza Mungu. Nini unajisikia kila wakati kufanya bila kusukumwa, bila kutumwa, bila kuambiwa? Mimi sijui story ya mtu. Kuanzia asubuhi mpaka usiku mimi naongea maneno ya Mungu. Ni tabia yangu. Nikitaka nachukua peke yako, tafuta ongea maneno yako. Ukija kwangu naongea maneno yako. Tukiona mke wako naongea maneno. Ndio story yangu, ndio maisha yangu. Na ndio maana maneno ya Mungu, Wakolosai 3:16, maneno ya Kristo iko wingi ndani yangu. Kwa sababu ni asubuhi, mchana, jioni, usiku, ndio kile mimi najisikia. Na wewe unajisikia nini? Wewe si kama mimi. Yakobo aliahidiwa akiwa ndani ya tumbo. Kama unataka kuwa great, jua umeahidiwa nini.
Mahadi ya Mungu kwa maisha yako iko nini? Mungu amesema na wewe nini? Hapana kucopy another people, hapana kuiga. Fa wewe ni wewe. Kila mmoja kati yetu iko original, yeye kama yeye. Na nakwambia Esau mwenyewe hakuahidiwa kuwa B, alitumia kila njia yote kusudi akuwe B, hakutokea B. Kama tunataka kuwa B, toka hapo ndo muombe yeye. Biblia inasema Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema mapenzi ya Mungu ina sifa tatu. Unaweza kuwa uko na mapenzi yako, lakini mapenzi yako ina sifa mbili. Mapenzi ya Mungu iliyo nzuri, sifa ya kwanza. Namba 2, ya kupendeza. Sifa, unaweza kupata kitu kizuri lakini hakipendezi. Sifa ya tatu, kamilifu. Lakini mapenzi ya mtu kitu inaonekana kitu kizuri, lakini mwisho yake ya mauti. Nilipoanza kuacha kazi ya dunia, familia walinilaani, waliona kama nafanya mistake, nafanya makosa, lakini nikafuatana na kile Mungu alisema. Leo familia yetu, jina yangu ni jina ya familia, na si tu hiyo Byela ndio jina ya familia yetu, haiwezi kupewa mtu mwingine nikiwa hai, na nasimamia familia nzima, si kwa jina zote. Na wasimamia wote, na mimi ndio karibu last born, mtoto wa karibu na mwisho, lakini nawasimamia wote. Sasa nini Mungu amesema, ameongea juu ya maisha yako? Mungu amesema nini? Mungu ameongea nini? Mungu alimwambia Yakobo, hata kama ilikuwa ngumu, usiogope mambo magumu. Mungu anakuja tu kwa maisha yetu kwa mambo manini? Impossible. Hiyo ndio Mungu. Ukiona tu kwa maisha yako kuna kitu kigumu, ndio unaogopa, chapa makofi. Ndio kile Mungu anakuja kushughulikia. Mungu akiwa kushughulikia vitu possible kwa maisha yetu. Na kitu ilikuwa impossible kwa familia yangu. Poor family, maskini, maskini, maskini. Familia isiyo na baskeli. Sasa kama familia haina baskeli, boda boda itatoka wapi? Kama familia haina baskeli, gari itatoka wapi? Kama familia haina baskeli, inaweza kujenga nyumba ya aina gani? Kitu ya kwanza, kama mtu anataka kufanya kazi, fanya kazi kulingana na ahadi ya neno au kile Mungu aliongea. Lakini namba 2, utaandika tu nani, acha nianze kuonesha. Fanya kio. Daudi kama aliinuka, alikuwa anafanya kulingana na kile Mungu alifanya nini? Alisema hakuna pepo mbaya kupita pepo yote, ni kufanya kitu Mungu akwambie ufanye, utafeli. Sikudanganya. Hata umesoma, hata uwe na bidii, lakini unapofanya vitu hitajika kufanya, utafeli, kwa sababu utakosa sapoti ya Mungu. Lakini unapofanya vitu unahitajika kufanya, hata vipiganishe namna gani, hata dalili ikuwe namna gani, utapata sapoti ya Mungu. Mwisho ya sia. Mungu ndiye alimwambia Yusufu akiwa na 17 years mdogo kwamba nyota, jua, mwezi inamsulubia. Kwa hiyo mtawala atakuwa mtawala. Ndugu zake walitumia kila njia na kila mbinu, kila aliahidiwa kisigeuke kweli. Lakini siku moja baba, mama na ndugu zake wakaenda kumsulubia katika nchi ya kigeni. Wamemtoa kwa nchi yao kusudi hiyo ndoto ionekane kama haitatimia. Lakini hata kule tu katika nchi ya Egypt, Yusufu akakuwa waziri nani? Mkuu. Lazima unahitaji kujua kile Mungu ameongea. Watu wengi wanateseka, anaona mwingine anafanya na yeye anafanya, lakini huyu yuko anafanya hiyo kwa sababu ameambiwa, lakini wewe unafanya haukuambia. Kuna mtu yuko mmoja ya matajiri duniani, mtu kwa jina yake Colgate. Mnajua Colgate? Hii dawa ya meno ni jina ya mke.
Ni mtu alisoma shule ya kafe, masomo yote walimkataa, kaambia ana akili na akai, sasa nitaishi namna. Na alikuwa ameokoka, akaomba. Katika kuomba kuomba kuomba, Mungu akamfunulia hii matibabu ya meno kwa ndoto, akaijaribu kienyeji, inasafisha meno kienyeji. Na kama ni kitu yako, Mungu akamconnect na wataalamu, na alipokuwa connected na wataalamu akafanya na Mungu maagano, akaambia Mungu, kama hii dawa kweli itakubalika, mimi kwa miaka 5 nitakuwa na kulipa, bali nikupe fungo ya 10, nitakuwa nakupatia 90%, mimi nitabaki na fungo ya 10, wewe unachukua 90%. Na baada ya kufanya hiyo kitu miaka 3, dunia nzima hakuna nchi itatembea pasipo kuona dawa ya nini? Colgate. Ni moja. Kuwa tajiri, siseme usisome, lakini kutokusoma sio sababu ya kutokuwa na pesa. Kuwa kijijini sio sababu ya kutokuinuka. Mtu anaweza kuinuka mahali popote, mtu anaweza kufanya kitu chochote kwa maisha yake. Lakini namba 1, hiyo kazi unataka kufanya ni ahadi, kile ndio umeahidiwa, kile ndio Mungu amesema na wewe kwa maisha yako kweli, kile kitu uko unataka kufanya. Lakini nikiwa nakuambia hauwezi kuwa tajiri na kazi ngapi? Hiyo ni uongo. Ni uongo. Hata kama ndio uko unapokea milioni 600 kwa mwezi, hauwezi kuwa tajiri na kazi moja. It is impossible. Number 2, Yakobo kwa sababu mimba ilisikia ni mtu. Na leo watu walimwengu waagiza hata uchukua mimba kwenda kuroga nayo. Yakobo alisikia ndani ya tumbo, lakini hii kimeongelewa hapa ni rema. Rema ni kusema neno ya wakati imetoka, lakini kuna logos. Maandiko ilikuwa nasema mzaliwa wa kwanza ndio atakuwa nani? Mkubwa. Yakobo aliposikia kwamba kidogo ndio atakuwa mkubwa, ndio atakuwa big, kwa akaona wakati wa kuzaliwa lazima atoke mtoto wangapi? Wa kwanza, apate 85%. Anaanza kutaka kupata ukubwa tu kwa kavita kadogo, kavita kadogo, na watu wanataka kuinuka kutokana na kajambo kamoja kadogo. Uliza matajiri, wenda ukaa pembeni ya tajiri aanze kupatia historia yake vile alianza na kufika pale, hata hamu ya kufanya hiyo kitu itakushtoka. Wakati wa kuzaliwa akapambana, akashika kaka yake kisigino, kaka akatoka mtoto. Alitaka kupata ukubwa kwa kazi kadogo. Mambo makubwa inapatikana pia kwa kazi hii kubwa, na mambo madogo inapatikana kwa kazi hii. Mtu anataka afungue kakibanda pale asubuhi, kesho ageuke kuwa tajiri, na kama ikununuliwa siku mbili anaachana nao. Haikuwa mapenzi ya. Uliza matajiri walijaribu ngapi na ngapi. Mtu mwenye alivumbua hii bulb, alijaribu mara 99. Jaribu mara ya kwanza na fake. Simuona Tanzania kwa sasa hapa kama mkoa huko vijana wako najaribu kurusha kandege. Mlishaona au mko kiroho sana? Huko vijana tayari wamejaribu. Wajaribu mara ya kwanza ilifuatwa pa inaruka kinatoka. Wajaribu mara tatu pa, lakini sasa isharuka kabisa. Na mwisho watarusha mambo makubwa ifanyike tiki taka. No. Na kama unataka mambo makubwa ifanyike TikTok, acha nikuoneshe vile inafanyika. Tusomee kitabu ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Na hivyo ndio watu wanataka, analala maskini, kesho ape tajiri, anauza kanguo kamoja, kesho mara moja kwa mkubwa, anatoa. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Hauwezi kufanya kitu kamoja mara moja na kuwa tajiri mara moja. It is impossible. Haiwezekani. Mathayo sura ya 4 Mstari wake wa 8 mpaka kwende mpaka 12, mpaka 12. 11, 11, 11. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unifuate. Yesu kwa kuja duniani alikuja tofauti na si watu wote. Sisi tunapozaliwa hapa duniani, tunapofikia watu ndio tuko nataka kujua kwa maisha yetu mapenzi ya Mungu haswa kwa maisha yetu yenye nini. Lakini kabla ya Yesu kuja hapa duniani, kikao iliweka mbinguni, na alipokuwa mbinguni hakuwa anaitwa Yesu, alikuwa anaitwa Mwana, sawa, akiwa Roho. Na mbingu ikasema katika kitabu ya Isaya sura ya 6, nani tumtume duniani kwa ajili ya kuokoa mwanadamu? Kwa hiyo Yesu anakuja na great vision, maadi kwamba anataka kuja kuokoa dunia. Akasema Baba akiwa mwana, mimi niko hapa, ufanye nini? Unitume. Lakini kanuni ya kiungu iko hivyo, katika ulimwengu wa kibinadamu, kusudi ufanye kazi lazima uvae mwili wa kibinadamu. Njoo huyu mwana na njoo Mungu na njoo neno, akalazimika kuvaa mwili, lakini ana ahadi na ana mission. Alipozaliwa, sheria kwanza, kwa sababu Mungu haiko juu ya sheria ya neno. Kwa sababu sheria ilisema inahitaji atimize miaka 30, akavumilia. Na njoo nikwambia, Yesu hajawahi kumuita Mariamu mama yake, alikuwa anamuita mwanamke, kwa sababu aliumba Mariamu ni Yesu, ni naye. Sasa ilipofikisha miaka 30 sasa amechelewesha, na inaweza kuwa uko na maono, uko na kile Mungu alisema kwa maisha, lakini kinaonekana kama kimechelewa. Lakini kitu moja tu jua, Biblia inasema katika kitabu ya Hesabu 23:19, Biblia inasema Mungu si mtu kwa kusema nini uongo. Angalia, Yesu anazaliwa, alikuwa na uwezo ya kuhubiri akiwa na miaka ngapi? 5. Utakuta miaka 12 anahubiri, makuhani wanakubali, lakini wanamwambia wewe ni mtoto, tulia. Sheria ikamchelewesha, neno ya Mungu ikamchelewesha miaka 30. Lakini kile Mungu amesema kwa maisha yako, hauwezi kukufa bila kukosa kuishi. Mungu alimwambia Simeoni, hata uko mtu mzima hautakufa mpaka umuone nani? Masia. Na alimuona na maisha. Sasa baada ya miaka 30 kutimia, Biblia inasema Yesu sasa akaenda kubatizwa. Kubatizwa kwa makanisa mengine inaitwa kuokoka. Kubatiza si kuokoka. Kwa sababu kama kubatizwa ingekuwa kuokoka, jambazi aliyekufa kwa msalaba na Yesu hakubatizwa. Na Yesu akamwambia leo leo tutakuwa na wewe wapi? Paradiso. Kubatizwa ni kula kiapo. Ndio tunaambia unakataa shetani na mambo yake, ndio. Unakubali kumtumikia Mungu, ndio. Lakini unaweza kutoka kwa maji pale umtumikie Mungu na kumtumikia nani? Shetani. Sasa akaenda kubatizwa. Alipotoka kubatizwa sasa, ndio Biblia inasema Roho Mtakatifu, Roho naye ikamchelewesha tena. Yeye kunataka maono yake itimie, afike apate jina kubwa kupita majina yote. Akapelekwa nyikani siku 40. Na kule nyikani akakutana na problem, akawa kabisa pua. Ana maombi ile Biblia inatukataza tusiombe, hana chakula. Biblia inatukataza tusiombe chakula, iwe tusikule, hatuhitaji kuomba Bwana utupatie chakula. Akajikuta maji ya kunywa hana, anaombea. Akajikuta kiko low life, maisha ya chini. Na shetani akijua tunamfuata Mungu na kuna vitu vinakataa kwa maisha yetu, shetani kuja haraka kwa akili yetu. Na wakati shetani aliona Yesu ana problem hapa, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna malazi, na iko nyikani, shetani akaona nina nafasi nzuri. Na kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, shetani anaongea na akili yetu kitaka kutuonesha Mungu hatujali, Mungu akusikie, Mungu. Na ukianza kuwa na doubt na Mungu, shetani anapiga makofi.
Lakini kwa hali yote unapoona hiyo mawazo shetani anakuletea, ambia uko Mungu, mimi Mungu yuko pamoja nami. Chakula isiwe iwe, Bwana yuko pamoja nami. Kazi iwe isiwe, Bwana yuko pamoja. Na shetani alipomtokea Yesu, yeye alikuja kwa ajili ya mambo makubwa, lakini hapa hata tu chakula hana. Sasa hiyo mambo makubwa itatokea wapi? Maji hana. Ndio shetani akamjaribu kwa ajili ya chakula, Yesu akashinda hiyo jaribu ya kwanza. Shetani akamjaribu juu ya maji, Yesu akashinda ile. Shetani akamwambia sasa, kwa sababu pia kufanya great mission, unataka kuokoa dunia, bali upitie hiyo process zote ndefu, mimi uniabudu tu hapo. Akamwonyesha dunia yote nzima, amdanganyi. Kwa sababu shetani alimdanganya Adamu na Hawa vitu vyote kwa bustani ya nini? Ya Edeni. Ambia unisujudie tu, ukipiga tu magoti, unapiga magoti, uko maskini, una chakula, unasimama, chakula yote nchi yako Mungu. Unapiga magoti, hauna pesa, unasimama, pesa zote uko nazo. Na hivyo ndio watu wanataka mambo makubwa wameitia lifanyike na kufunga na kufunga nne, utaenda kuona shetani. Na mwisho ukishaenda kuona shetani, ina mambo tatu: anaiba, anaua na anaharibu. Biblia inasema Yesu akamwambia shetani, ondoka mbele yangu. Biblia inasema utamwabudu na kumtumikia Mungu pekee. Na Yesu alipomshinda shetani. Na kama unataka kuona shetani sana kwa maisha yako, Yakobo alijaribu vitu ya mara moja na mara moja ya kutajiri. Wewe huyu ameanza matunda yake pale miaka. Ananesa kama nani kijana huyu matunda yake tangu mje pale. Miaka mingi. Sasa wewe ufungue yako hapa kesho, unatarajia yako mara moja aanze kupata wateja wengi. Wewe hauna jina, yeye iko na nini? Ana jina. Hii kanisa yetu tumeanza hapa, tumekuta makanisa hapa iko kubwa. Kesho tunaanza kutaka yetu watu wajae. Kila nasema lazima kuwe na njia, kusiwe na njia. Mungu anatoka kwa maisha yetu kwa mambo makubwa. Namba 2, mambo magumu. Biblia inasema baada ya Yesu kushinda hii mtihani ya kulala maskini na kuamka na tajiri, ni mtihani mbaya, ni pepo mbaya. Nataka kulala leo maskini, kesho uamke uko tajiri. Mtihani fake. Biblia inasema shetani alikomuondokea, na njia kubwa shetani anakuja kwetu ni vitu ya haraka haraka. Shetani alipomuondokea ndio mbingu ikatuma malaika kuja kufanya nini? Kumhudumia nani? Yesu. Kitu chi tunahitaji tu kujua Bwana alisema, na tutaanza hatua ya kwanza. Mungu ameongea mambo makubwa, lakini tunaanza na mambo mani madogo, lakini tukiwa naamini mambo mani makubwa hatushindwi. Nisikilize, hata kuna binti yangu moja aliniambia, mtoto wangu, daktari, nini unataka mambo ya rai wewe una vitu ya unyonge unyonge. Mwambia tunaanza hivyo. Kwa sababu kitu ya kuja pa unalala maskini kesho bilioni 1 haina msingi, itakufa ovyo. Lakini kitu hiyo iko nenda hatua kwa hatua inakuwa na nini? Na foundation, na misingi na mizizi. Ulale maskini kesho akupatie milioni 300, wokovu unaacha. Ni kweli ama utaacha wokovu. Lakini ukianza 500,000 inatoka milioni 1, inatoka milioni 5, inatoka milioni, tabia itabadilika, utakuwa tu wewe ule ule. Lakini vitu ya ghafla na kubadilisha. Na Mungu hataki ubadilike. Mungu anataka ubaki ule ule, mtu wa kawaida. Biblia inasema baada ya Yesu kufanya mambo yote, kutembea juu ya bahari, kuzidisha mikate, wafu kufufuka, viwete kutembea, Biblia inasema alibaki mtu wa kawaida. Hamjaona mahubiri wa leo, kwa sababu alilala maskini, hakuwa na nguvu ya Mungu. Kesho watu wote wanaanza kuanguka, security anabadilika, kwa sababu ni vitu ya nini? Ya ghafla. Mtu wa Mungu Baraka ya kweli, kama mtu anabarikiwa kweli na Mungu ya kweli, anabakia ordinary man, mtu wa kawaida. Na kama si baraka ya Mungu, utaanza kuona unakuwa na mabodyguard nini, kujigamba, kujiona, anaanza kuona iko special. Ilifei. Wakati Mungu aliniambia vile kwamba kupitia maneno ya mimi nikaona. Mchungaji wetu wa kwanza aliposimamishwa, niliposhimikwa mchungaji, nilikuwa naona hiyo ndoto. Nikaanza kujaribu kufanya makrusade vile tuliona, yote ilifeli, yote. Hakuna hata crusade moja ilifanikiwa. Niko najaribu kufanya ile tuliona kwa ndege, vile nilibebwa kwa maono kwa ndege, mkutano mkubwa. Nilijaribu yote na yote ilifeli. Na si kwamba Mungu hakuniita. Kitu Mungu alikuwa ananifunza vitu ya shetani, kulala maskini, kuamka nani tajiri, lakini tarajia baba afanye nini? Akufe. Tarajia mama afanye nini? Akufe. Tarajia mjomba afanye nini? Akufe. Lakini vitu ya Mungu sasa mtu anaenda glory to another glory. Unatoka utukufu moja unaenda utukufu mwingine. Unatoka ututoka hii mwaka uwe mtu wa 300,000, 500,000, lakini mwaka ujao uwe mtu wa 800,000, 1,000,000. Mwaka unaokuja toka 1,000,000 uwe 5,000,000. Hivyo hivyo hautajua kubarikiwa ya Mungu, hautajua na ndio hautabadilika, utabaki kuwa hivyo hivyo. Sasa mara mingi watu wanapojaribu na ya kwanza, moto ya kwanza ya ndoto ya maono, kile Mungu alimuonesha, anapojaribu kina fail, anavunjika moyo na anakata nini? Tamaa. Njia ya tatu nafikiri nitakwamia leo hapa. Ndio, nikwamia. Niko naongelea wewe mwenyewe una kazi, anza kazi. Lakini wewe mwenyewe unafanya kazi, kusudi hiyo kazi iwe benefit, iwe ya baraka na ipeleke viwango vya juu, hakikisha ina sifa tatu. Sifa ya kwanza, kufanya kile Mungu aliongea kwa maisha yako, iwe ni promise of God. Sifa ya pili, unapoifanya usitarajie kuwe tikitaka. Wanaanza leo, kesho nakuwa tajiri, na kama sikutokea tajiri kesho haiko mapenzi ya no. Kama kuna kitu kinapiganishwa hapa duniani kupita kila kitu, ni kitu inaitwa mapenzi ya nani? Kwa sababu mapenzi ya Mungu inaharibu mapenzi ya shetani. Na tuitie tu mfano simple kwa watoto wa Mai. Tulianza hii kanisa tukiwa kwa nyumba, si tulipita watu 13 tukiwa kwangu, si ndio? Tuongee kweli. Tulipotoka pale tulienda Kawe, si tulifanya ibada mpaka ya watu 60, si ndio? Leo tuko watu tukiwa kwetu, na kama uelewi unaweza ukachoka, unaweza ukuchanganya, unaweza kuwa na maswali. Kitu ya Mungu, Mungu anataka iwe na misisi, na ndio upo na pepo. Unaona kuna watu, kuna ule anaenda ule, aha, huyu ndio Mungu ameleta wa kweli, huyu alikuwa tu wa kupita, huyu alikuwa pole pole, kisha unabaki na kitu sasa kinachujika na kinaenda kuwa kitu cha baraka. Lakini acha nikwambie kiko na nini hapa. Sisi tunaenda mbali, sisi tunaenda mbali, sisi tunaenda mbali. Hii kanisa itaajiri zaidi ya watu 50, watu wanalipa salari. Hatuamini kwa mambo madogo, hatukuitwa kwa mambo madogo, tumeitwa kwa mambo makubwa. Lakini mambo makubwa inaanzishwa na mambo manini? Madogo. Na nasimamia leo, nasema mapenzi ya Mungu ni sisi kuwa kichwa, kuwa na pesa. Kuwa na pesa si kujiinua. Sasa pesa na dhahabu ni ya baba yetu, na lazima tuwe nayo, lakini tuipate kwa mfumo ya neno ya Mungu, tusiipate kwa mfumo nje ya neno ya Mungu. Na kusudi tupate pesa sawasawa na neno ya Mungu, lazima kitu ya kwanza kwanza ndani ya moyo wetu tuwe na matamanio ya kuwa great, kuwa kitu. Iwe pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, Tuhakikishe kile kitu tuko nafanya kinafanana nani? Na ahadi na mapenzi ya nani? Ya Mungu maishani mwetu. Unajua, ningejuaka mwanzo singesoma masomo ya daktari leo. Ningeanza tu vile niliokokaka 15 years, ningeenda kata shule ya Biblia maybe, lakini kwa sababu sikuwa najua, nikaingia nikapoteza muda mwingi kwa vitu vyenye sikuitia, na leo havinifaidi kwa kitu chochote. Na watu wanapoteza muda mwingi kwa vitu vyenye hawakuitiwa. Na ndio napenda kwambia Afrika tunahitaji kuchange. Tusiwalazimishe watoto wetu kufanya vitu vile hawafanye nini, hawajisikii navyo. Kama mtoto yako ni mpira ndio anajisikia, achana naye, umsapoti, simama naye. Kama mtoto yako ni mziki, msapoti, simama naye. Hakuna kitu kwa sasa ifanye life, kila kitu inaweza kufanya nao. Wakati familia ilikuwa inanilaani, walikuwa wanaona nafanya mistake kuacha kazi, lakini leo familia inachapa makofi, inachapa makofi kwa sababu mshahara ya udaktari singeweza kuhudumia familia tatu ile, lakini kwa sababu tunafanya kile Mungu anataka tufanye, na kila mmoja ana furaha, na baba yangu wa mbinguni awabariki sana.